بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu duniani na akhera kwapatikana kumwogopa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Insha Allah leo kwenye khutba yetu ya Ijumaa itakuwa ni alhayatu tayyiba, maisha mazuri na sababu ya kupata maisha mazuri. Kila mmoja anayeamka kutoka kwenda mbio yuatafuta maisha mazuri. Kila mmoja yafanya kazi, yaenda hapa na pale kutafuta maisha mazuri. Lakini ndugu zangu, maisha mazuri tutakuja kueleza ni maisha gani, maisha ambayo ni mazuri kweli, sababu gani zipo utapitia kupata hayo maisha mazuri insha Allah, na tuone watu walioishi wamepata maisha mazuri vipi insha Allah. Maisha mazuri ya kweli ni maisha ambaye ameridhikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maisha ambaye wewe wajua lengo lako nini hapa duniani. Wewe ikiwa umekwenda mahali safari na hujui lengo lako, umekwenda kusoma, umekwenda biashara, umekwenda holiday. Ikiwa wajua lengo lako, utakwenda kama ni holiday, utakwenda kutafuta mahali pa holiday uenjoy. Ikiwa ni kusoma, utasoma, utarudi umefanyikiwa. Ikiwa ni biashara, utaleta biashara yako. Lakini ikiwa wewe umesafiri, umekwenda mpaka mahali fulani na hata hujui lengo lako nini, nini lilolipeleka mimi pale, hapo ndipo shida. Na mwanadamu hapa duniani lazima ujiulize, nini lengo langu la maisha yangu hapa nini? Ikiwa umejua kwamba wewe umeletwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiandalia maisha mazuri ya huko mbele peponi, utakuwa waenda mbio, watafuta kila mbinu zikusahilishie upate hayo maisha mazuri. Kweli si maisha mazuri mtu ambaye hakuridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli si maisha mazuri mtu ambaye anafanya dhulma na machafu na mengine. Tutakuja kueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an Al-Karim ametuambia namna gani tutaweza kuishi tukapata maisha mazuri hapa na huko mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuandalia mazuri zaidi. Tutakuja kueleza insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sema man amila salihan, mwenye kuwa ataishi hapa yuwatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yuwafanya amali nzuri, min dhakarin au untha, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, wa huwa mu'minun, ilhali huku amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyomwamrisha yuwafanya, aliyomkataza yuwakaa mbali nayo. Promise yake nini Allah? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Na kufanya amali nzuri, ndugu yangu, na amali yako.
Itakabaliwa, tuliposema wanazuoni anasema kuna masharti mawili, lazima iwe wafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amali ile wafanya ikhlasan lillahi ta'ala, kwamba wafanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umefanya amali nzuri na ilhali wamwamini Mwenyezi Mungu, wafuata maamrisho yake, wakambali na makatazo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala promise yake ni haya mawili, anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani tutampa maisha mazuri. Utakuwa kweli wewe hukuishi maisha mazuri ikiwa umepata tu hapa maisha mafupi ukaishi mazuri, kule mbele maisha ya milele ni mabaya, wewe utakuwa hukupata maisha mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuja na sharti hizi mbili akajua lengo lake hapa duniani ni kufanya mazuri na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, promise falanuhiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum, anasema ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Na akienda mbele huko tumemwandalia mazuri zaidi kuliko yale alikuwa akifanya. Sasa utapata hapa na upate pale. Da, maisha mazuri ndugu zangu ni yapi? Maisha ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusahilishia riziki yako ikawa ni ya halali, kweli una maisha mazuri ndugu yangu. Kuna mwenzako riziki yake ni ya haramu, yeye yuwabeba mzigo, yuaenda hapa dunia bimazraa al-akhirah. Sisi twachota hapa ni kama tuko kwenye shamba kubwa, kila mmoja anachota chake anachota, lakini kule mlangoni tutawacha kila kitu pale. Ukija siku ya kuondoka, unawacha kila kitu, unaambiwa hesabu yako sasa utakutana nayo kule mbele. Sasa umechota, umechukua halali haramu, mzigo kibao, benki inasoma bilioni kadhaa. Siku malakul maut anakuja anakwambia, haya sasa zimefika wakati wake, waja hapa, lakini mzigo wa kwenda kuhesabiwa kila shilingi ni pale mbele. Sasa moja kwenye alama ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa maisha mazuri ni kwamba riziki yako akupe ya halali, akuhalalishie ile riziki yako, akusahilishie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alama ya maisha mazuri ni alqanaa, mtu kukinai na kile Mwenyezi Mungu alompa, kusema alhamdulillah, kukinai na kile kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ufurahi na ushukuru Allah apate kuzidishia. Alama nyingine ya kwamba una maisha mazuri ni kuishi hali wa mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwenye sala zako, iwe kwenye muamalati wako, iwe kwenye akhlaqi zako, iwe kwenye kutoa zaka na mengine yote, wewe uko kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe una maisha mazuri. Utakuwaje na maisha mazuri ikiwa wewe umekasirikiwa na Allah? Utakuwaje na maisha mazuri ikiwa wala haramu? Itakuwaje una maisha mazuri una dhulumu? Utakuwaje unaishi na maisha mazuri riziki yako ni dhulma baada ya dhulma, mzigo baada ya mzigo? Lingine alama ya maisha mazuri ni kwamba atawakkulu ala Allah, wewe umemtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninajua Ar-Razzaq huwa Allah, mwenye kutoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninamtawakkal ala Allah bila kufanya haramu, bila kudhulumu, kile atakachokuwa ameniandikia kinipa, alhamdulillah. Ya alama kubwa kwamba una maisha mazuri ukimtawakkal ala Allah, utegemeze mambo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine kwenye alama ama maisha mazuri ni kwamba una sihhatu wal afya, una afya ndugu yangu, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba una afya. Kuwa na maisha mazuri si alama kwamba wewe ni tajiri, wewe unaishi nyumba kubwa, wewe una jigari kubwa. Mara nyingine ndugu yangu una mtihani wa siha.
Watu wana stress. Alama ya kwamba una mali ama mali mengi kwamba ni alama Mwenyezi Mungu amekupenda ama una maisha mazuri, si hivyo. Karun alikuwa na mali mengi na ameangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya kuwa na maisha mazuri, ikiwa umepata zile pesa, ni kwamba wazitumia kwa njia ya kujenga akhera yako, si kwamba wazitumia zile mali kuharibu akhera yako ya milele. Ingine alama ya maisha mazuri tulisema ni afya, ndugu yangu, haiuzwi, haipatikani. Wangapi wana mamali mabilioni, kulala wanashindwa, kula kile chakula kizuri wanashindwa, maradhi fulani, maradhi fulani, stress fulani na kila kitu. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa afya, alhamdulillah, ni moja kwenye alama ya maisha mazuri. Na maisha mazuri, ndugu zangu, ni baraka. Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kwenye maisha yako, akakutilia baraka kwenye kazi yako, akakutilia baraka kwenye watoto wako. Utakuwa na mtoto mmoja peke yake, Mwenyezi Mungu akamtia baraka washinda wengine 10. Ukawa na kikazi chako kidogo, Mwenyezi Mungu akakitia baraka ya mshinda mtu ambaye ni milionea. Wewe utakula, utalala, utafanya ibada zako, yule pengine swala zake asiziswali kwa time ama asiziswali kabisa, hapati usingizi, asiweze kula. Mwenyezi Mungu amekutilia baraka. Kwenye alama ama maisha mazuri ni kupatikana utulivu nyumbani, utulivu nyumbani kwa mke wako, utulivu kwa watoto wako. Mara nyingine wale wale ambao wanafaa wakupende, wanafaa wanakutii, watoto wako wenyewe watakuwa wanakuasi. Mke wako mwenyewe atakuwa yafanya vitimbi kukusumbua. Na yote haya, ndugu yangu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema alama, ama mukitaka njoni na mambo haya mawili, fanyeni mema na muamini Mwenyezi Mungu, atawapa maisha mazuri. Inshallah tuangalie kuna asbabu nyingine ambazo zaonyesha ama zamsababishia mwanadamu apate maisha mazuri. Alhayatu tayyiba, maisha mazuri ndugu yangu, ni kila mmoja yaenda mbio kuyatafuta. Opposite yake ni maisha mabaya, riziki zako ni haramu, maisha yako ni dhiki, huna raha nyumbani, huna raha kwa pesa zako, huna raha kwa watoto wako, maisha tabu juu ya tabu. Na alama ama sababu za kupata maisha mazuri ni hizi. Wanazuoni Mwenyezi Mungu aliposema kwenye aya ni kwamba al-iman wal amalu salih, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kujua kwamba mambo yote yanapelekwa na Allah. Ukiwa umefanya jambo hukufaulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ataka hivyo. Wama tashauna illa an yasha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyo yeye ndio ayapeleka. Wewe wazipitia zile njia kupata zile riziki zako, lakini mambo yapelekwa na Allah. Kupata mazuri ni al-iman wal amalu salih, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na imani nzuri ni imani ambaye waipata kupitia elimu. Usome, umjue Allah, ujue namna wasali, namna ya kutoa zakat ikiwa una mali, namna ya usome. Wale wenye kuwa wacha Mungu zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wenye kuniogopa zaidi, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ni Mwenyezi Mungu anasema wale waja wake wacha Mungu zaidi ni maulama, waliomjua zaidi Mwenyezi Mungu. Kumjua zaidi, kupata kumwamini zaidi ni kumsoma, na kusoma ndio utafanya mazuri. Ukifanya mazuri utapata maisha mazuri, na ukipata maisha mazuri utafaulu hapa duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ambayo yasomwa sana kwenye sura siku ya Ijumaa anasema waman yuti llaha wa rasulahu, mwanzo alianza ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mumche Milionea wala bilionea. Kufaulu ni kwamba wewe ni mtu ukiondoka hapa, mwanzo waishi hapa wapendwa na Allah, ukiondoka waondoka na radhi za Allah, kabla ya kufa wapata husnul khatima, ukiingia kaburini umeandaliwa mazuri, siku ya Kiyama watu jua kali umeandaliwa kuwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo umeandaliwa pepo. Hayo ndiyo maisha ya mazuri. Maisha mazuri yatakusaidia nini ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wataletwa watu sampuli mbili siku ya Kiyama? Mtu ambaye alikuwa ni tajiri, amestarehe neema zote, akamuasi Mwenyezi Mungu, akafanya machafu, asema atatiwa motoni sekundi moja peke yake, atiwe sekundi moja peponi, atolewe, aulizwe swala, je, umeona raha yoyote? Na aseme sijaona wala sikumbuki raha yoyote. Raha hizi za dunia, ndugu zangu, zasahauzishwa na sekundi moja kuispendi kwenye moto. Na aletoa pili ambaye ni mtu alikuwa akimtii Mwenyezi Mungu, lakini matatizo, shida, tabu za dunia zilikuwa zinamfuata, atiwe peponi sekundi moja, one second, atiwe atolewe, aulizwe baada ya kuona haya peponi, je, umekutana na shida wewe? Aseme ya Allah, sijakutana na shida yoyote. Huyu aambiwe wewe motoni milele, na huyu aambiwe wewe peponi milele. Ni maisha gani ikiwa wewe hapa si maisha mazuri, kwamba wewe ni milionea, una kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupendi. Ukiondoka umeondoka, hakukuridhikia. Ukiondoka duniani wapata suul khatima, waliyadhu billah. Ukiingia kaburini ni mabaya, ukisimama siku ya Kiyama mbele za Allah ni mabaya, na baada ya hapo enda motoni, waliyadhu billah. Ni maisha mazuri gani hayo? Maisha mazuri ni yale ulioridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema sababu ya kwanza kupata hayo maisha mazuri ni kumtii Mwenyezi Mungu, kumwamini na kufanya amali nzuri. Sababu ya pili ni kuridhikia qada na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile aliyokugawia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ridhika nacho, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata maisha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ameonja ladha ya imani. Imani, ndugu zangu, ina utamu. Dhaqa ta'mu imani, anasema man radiya billahi rabba, aliyoridhikia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Rabb, ndiye mwenye kupeleka mambo, ndiye mwenye kufanya kubwa na dogo, hakuna litakalokuwa isipokuwa kwa mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, musabbibu asbab. Na akasema man radiya billahi rabba wa bil islami dina, kwamba dini yangu ya haki itakayo kuwa sababu ya mimi kupata radhi za Allah ni dini yangu, dini ya Kiislamu. Wa bi Muhammadin rasula, na kwamba hakuna njia ya kupata radhi za Allah mpaka upitie njia ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uridhikie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wako. Ni neema kubwa baada ya neema ya la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe maisha mazuri hapa na mbele. Lingine, mara nyingine tutapenda mambo, utapenda, utataka, utanini, utaona Mwenyezi Mungu hakupi, yatakana uridhike. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mwaweza kupenda jambo kumbe ni shari yako, hujui. Wa asa an tuhibbu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mwenyezi Mungu asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wewe wapenda kazi fulani iende iwe vizuri iwe hivi, mara haikwenda, pengine ni shari kwako ndugu yangu, waipenda, basi ridhikia Mwenyezi Mungu hakupenda, basi ya Allah nifungulie mengine ambayo nitaridhika nayo. Huyo ni mtu ambaye amemwamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Rabb. Lingine, ayuha alahbabu fillah, La kupata maisha mazuri ni atawakkulu ala Allah, kumtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yako yote mtegemeze Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, kumtosheleza Mwenyezi Mungu mambo yako ukamtegemeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakupa mazuri. Inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, kwenye aya nyingine yuwapenda watu wenye kumtawakkal ala Allah. Ni alama ama ni moja kwenye sababu ya kupata maisha mazuri, mambo yako mtegemeze Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye ile dua sema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, kwa rahma zako mimi nataka rahma zako, wa min adhabika astajir, najilinda na adhabu yako, aslih li sha'ni kulla, ewe Mola wangu mambo yangu yote nitengezee, wala takilni ila nafsi tarfata aini, usiniwachie mimi hata kidogo nijitegemee mimi kiasi ya kublink macho tu hivi, usiniwachie ya Allah, nimekutegemeza wewe. Na utaona vile mambo huwa yatakwenda, na kama hayakwenda utaridhika. Mwenyezi Mungu hakupenda, si kheri yangu mimi, nimependa yaende hivi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme tu siku yote ukiwa una kaida hii kwamba wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, wewe wataka, lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi na anayekupangia mazuri zaidi ni Allah. Lingine kwenye sababu ya kupata maisha mazuri, ndugu zangu, ni dhikrullah, ni kuwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi inakuwa ni sababu ya kupendwa na Allah. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi nitawataja na mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamtaja wewe kwenye moyo wako, Allah anakutaja. Ukamtaja mbele ya watu, akutaje mbele ya malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhkuru Allah dhikran kathira, mumtaje Allah kwa wingi, dhikran kathira, wasabbihuhu bukratan wa asila, mumsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi mapema na jioni muwe mwenye kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka utulivu wa moyo, moja kwenye raha na ya maisha ni kwamba huna stress ndani ya moyo wako, akili zako zimetulia. Na utapata vipi? Kupitiwa kwa dhikrullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Itminanu alqalb, kwamba umetulia wewe akili, wamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajua kwamba mambo yapelekwa na Allah, chochote anachokipenda Allah ndio kitakuwa. Mimi nipende kiasi gani, nitie nguvu gani, nifanye kiasi gani, sitopata isipokuwa kile nililoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata itminanu alqalb, utulivu. Utulivu ni neema kubwa, utulivu kwenye roho yako, utulivu ndani ya nyumba yako, utulivu ndani ya mji wako ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kuwa ataziwacha kumtaja Mwenyezi Mungu ama kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, promise kama ile aya ya kwanza kwamba tutampa maisha mazuri anayotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya mazuri, alisema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Opposite yake anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hapa maisha mazito, maisha magumu, maisha hukuridhikiwa na Allah. Riziki umezipata ni za haramu, riziki umezipata hazina baraka, utakuwa ni maisha ya dhiki. Watoto hawakusikizi, mke hakusikizi, shida juu ya shida. Na ukitaka siri urejee kwa ile ile aya ya kwanza Mwenyezi Mungu, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Na urejee kwa aya kama hii ya pili, waman a'rada an Yake Mwenyezi Mungu anasema, na ukienda huko kwenye mazuri, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kuna mazuri yote, wewe macho yako yachukuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tena uulize, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Zilikuja mtume wangu na njia zake na aya zangu na mafundisho yote ukayasahau ya mbali, ukawa huyafuati, waharibu dunia yako na akhira yako. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe kama jitu litasahauliwa. Kwenye Suratul Hashr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, msiwe kama watu waliosahau Mwenyezi Mungu, faansahum anfusahum, atakusahauzisha wewe, utakimbilia dunia na kila kitu, kumbe kule mbele umeharibu kila kitu, waliyadhu billah. Ulaika humul fasiqun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wote wanasafiri, huyu anasafiri na huyu anasafiri kwenda akhira. Anasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, wote waliokuja kwenye safari kama hilo, ashabu nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ja'alani Allahu iyyakum min alfaizin. Watu wa peponi walioridhikiwa na Allah, hao ndio wamepata maisha mazuri hapa na akhira. Lingine ya ahbabu fillah, la kuwa hukupa maisha mazuri hapa duniani na akhira, wanazuoni wanasema al-ihsanu ila nnas, kutendea watu wema, kuwafanyia watu mazuri. Ndio anasema pale unapompa mtu sadaka, wewe humsaidii yeye, wewe wajisaidia nafsi yako. Wewe wampa vipesa kidogo za dunia, walipwa akhira makubwa. Fadlan nani? Ni yeye, ni wewe? Wewe ndio unatoa kidogo cha dunia. Wama tuqaddimu, hakusema lillah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokitanguliza. Sasa maskini akikuomba umuone kwamba yuanifanyia mimi fadla, yuwachukua nampa hichi kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuenda kunilipa ya peponi. Ni neema kubwa. Ukimwona hivyo, otherwise utakuona ni jitu lajisumbua, wewe kazi yako ni hivi, wewe kazi yako ni hivi. Wa amma saila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza mtu anayokuomba na kila kitu kampa maneno mabaya, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri, umeshindwa kumpa, mpe maneno mazuri, inshallah ndugu yangu Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah mara nyingine. Lakini wewe siku zote usimwangalie kwa macho ya kumdharau kwamba Mwenyezi Mungu wewe amekupa, yeye hakumpa, amekuomba wewe. Wewe waliokuwa wema wakiona kwamba huyu ni mtu mwema, huyu yuanisaidia kunibebea hiki kidogo anipelekee mbele yawe makubwa. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu anasema riba atatoa baraka na ataimaliza. Wa yurbi sadaqat, sadaqa unazozipeleka Mwenyezi Mungu huzifanya kubwa. Utakwenda umetoa mamilioni kadhaa, ya Allah, mimi nilikuwa si milionea, lakini kile kidogo kilikuwa ni kama investment kwa Mwenyezi Mungu, kinaendelea kukua na kukua. Sasa wanasema utendee watu ihsani, utendee watu wema ni kwenye maisha mazuri, utakuwa muamala wako na watu ni mzuri. Ukiondoka watu wanakusifu vizuri, akhlaqi yako ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wenye kutendea watu wema, wenye kufanya amali nzuri wenyewe na wakatendea wenzao wema na wakaishi vizuri na watu, fi hadhihi dunya hasana, watapata malipo mazuri. Utasikia wewe ndugu zako wanakusifu, wanakupenda. Hakuna raha hapa duniani kama kupendwa na watu na kupendwa na Allah. Lakini watu wewe wakuzungumze vibaya, dhalim, wewe ni hivi, wewe ni hivi na hivi, na uondoke na wachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye maisha mazuri ndugu zangu ni kwamba watu wanakuappreciate, wanakuombea fulani, mashaallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie baraka kwenye Sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa bora wa watu anayependwa na Mwenyezi Mungu ni nani? Man ahsanu nas ya Rasulullah, nani bora zaidi anayependwa na Allah? Akasema anfa'uhum linnas, yule anayenufaisha watu zaidi, yule ndio anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Wewe ndugu yangu, kuishi maisha mazuri ni maisha pale unayoshare, unatoa, unafanyia watu mema. Yale mali ndugu yangu si yako. Si siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu hulia mali, mali, mali yangu, mali yangu. Alisema mali yako ya kweli ni yale unayokula ukamaliza, ni zile unazozivaa zikaharibika zikamaliza, na yale unayotanguliza mbele akhira, mengine yote si yako. Una nyumba 50, una nyumba 100, wallahi in the next one hour zaweza kuwa si zako. Roho tu itoke mara moja, watu tayari wako tayari kufanya calculation. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali yako ya kweli ni matatu: ni yale unayokula, ni hizi unazozivaa na zile unazotanguliza mbele. Zingine zote wewe wazilinda, utaziwacha hapa hapa. Akili nzuri ni kwamba hapa uishi vizuri na utangulize mbele. Mwenye kutendea watu mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala darul akhirati khairun wala ni'ma darul muttaqin, na huko mbele tumemwandalia mazuri, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar, wataingia peponi, wataingia peponi. Hapa mwanzo tutawapa maisha mazuri na wataingia peponi kwa ajili waliishi kutendea watu wema na wao waliishi kutenda mema, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye sababu za kusababisha kupata maisha mazuri ni moyo wako kuwa msafi, uwe huna hasadi na wenzako. Anasema almu'minu yumsi wa yasbahu salimu sadr, siku zote mtu mu'min moyo wake ni msafi. Uishi wewe una hasad, utahasad kiasi utakacho wewe, si maisha mazuri. Una maradhi ndugu yangu, ukiwa wewe unaishi na hasad. Hasad ni nini? Kwamba neema aliyopata ndugu yako wataka imuondokee upate wewe, hutoipata. Ndio anasema alhusud lan yasud wa lan yablugha almaqsud, alhasid yahsud walraziq yarzuq. Mwenye kuhusudu ni maradhi na ugonjwa ndani ya moyo wake peke yake. Ukahusudu kiasi gani? Alhasidu yahsud, mwenye kuendelea kuhusudu ataendelea kuhusudu, waraziqu yarzuq, na Mwenyezi Mungu aliozoea na akamwandikia huyu riziki zake ni kadha, ataendelea kumpa. Wewe utakufa na maradhi ya hasad. Si mazuri, si maisha mazuri kwamba wewe una hasad, una chuki, moyo wako umejaa machafu kwa Waislamu wenzako, si maisha mazuri. Lingine ya ahbabu fillah, lenye kusaidia kuishi maisha mazuri ambao utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, muangalie aliyokuwa chini yako, utamshukuru Allah. Ukimwangalia yule wa juu yako hutomshukuru Allah. Wewe una gari yako, gari yangu mbovu kila siku kwa makani, mwenzako yaenda na bicycle, yaenda na bike. Kibaiki gani hichi chanisumbua? Mwenzako yatembea na miguu. Mimi basi uenda tu na miguu, watu na magari na kila. Kuna mwenzako hawezi kutembea, ndugu yangu. Yule anaopambana ni afaa mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwenzake yuko kwenye koma, yuko kitandani mpaka asafishwe juu ya kitanda. Ndio ambiwa siku zote wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, mwangalie yule aliyokuwa chini yako, wala tandhuru man huwa fawqakum, wala msimwangalie yule wa juu. Shukuru Mwenyezi Mungu, macho yaona, kuna wenzako haoni. Ukasema mimi nasumbuka, mimi natumia ma eye drops, mimi natumia glasses. Kuna mwenzako miaka 70 hata siku moja hakuona. Ndio moja, alhamdulillah, baada ya kuja teknolojia ya kupatikana watu kusaidiwa macho kuyapata tena, siku zote alikuwa akiuliza, je, kuku na ndovu nani kubwa? Ana miaka 70 hakuona kuku na ndovu. Madaktari walipopata teknolojia kutengeneza macho yake, akamwambia la kwanza, huyu maskini muonyesheni kuku na ndovu apate kujua nani kubwa. Ndugu yangu, kuna mtu mamake hata siku moja hakumwona, Angalie yule chini yako, siku zote utamshukuru Allah, lakini kwa mambo ya dunia, kwa mambo ya akhira usimwangalie yule chini yako. Usiangalie mimi at least alhamdulillah mimi nasali hata mara moja jamaa msikitini. Kuna yule ambaye amesema yeye hawezi kutembea na yuenda polepole msikitini miaka 60 ya kukosa salatu jamaa. Mwangalie huyo, alhamdulillah mimi kwenye akhira, mwangalie yule aliyoko juu yako. Imamu Shafi'i mwangalie, mimi alhamdulillah nasoma Qur'ani yangu juzu moja kila siku, lakini Imamu Shafi'i siku za Ramadhani kila siku anamaliza juzu 60, anamaliza Qur'ani mara mbili, moja asubuhi, moja jioni. Usijiangalie tu wewe, kuna watu wacha Mungu mambo ya akhira. Moja unaambia miaka 40 udhu wa ishai ndio alikuwa akisalia alfajiri. Watu hawalali mpaka msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10,000, mara 50,000 na mengine. Mambo ya akhira mwangalie wa juu, utakimbilia kufanya mazuri. Ya dunia mwangalie wa chini. Dunia ni pa kupita njia, ndugu zangu. Lingine la mwisho la nane ni alyaqinu bi anna as-sa'adata al-haqiqa fi al-akhirah, kwamba kuwa uwe na yakini kabisa kwamba kufaulu kweli ni akhira. Ndugu zangu, hapa tuko muda mchache, leo tupo, kesho hatupo. Leo tuna mama, kesho hatuna. Leo tuna pesa, kesho hatuna. Leo tuna afya, kesho hatuna. Leo una mtoto, kesho huna. Lakini raha na saada na maisha mazuri ya kweli ni Mwenyezi Mungu aliposema la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula. Wewe jenga nyumba yako, rumu zote na digital na teknolojia zote ndani, ushamaliza, siku ya pili umekufa. Lakini maisha ya kweli ni kule, hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, wazazi wako wako hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo husomwa hata kabla kuadhiniwa sasa husomwa, yubashiruhum rabbuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao waliomwamini akafanya mazuri yuwapatia bishara nzuri, birahmatin minhu, watapata rahma zake hapa duniani na akhira, wa ridwani, watapata radhi za Mwenyezi Mungu hapa na akhira waliofanya mazuri, wa jannati, na watapata pepo. Pepo gani? Lahum fiha naimu, neema zote. Na anasema muqimun, wataishi pale milele. Tena halitoshi, Mwenyezi Mungu anasema khalidina fiha abada, wataishi ndani ya maisha hayo mazuri milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ana ujira mkubwa zaidi hapa duniani na akhera. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waliokuwa wagonjwa na wako hospitali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaa ajilan ghaira ajil insha Allah. Wenye haja zao za dunia na akhera waliotia kwenye nia zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mafanikio. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu.